In fact leo nimekaa na wamama karibu wamama 10, nikawaambia naenda kukutana na Mheshimiwa Bunyasi, na raundi hii msimwangushe tena. Heri aanguke tu tena na hizo kura zetu, lakini kwa imani tunajua ya kwamba Mungu anaenda kutenda jambo. Niko na vikundi huko nje vya wamama, ombi lao wanaomba ukakutane na wao, kutana na wao, semezana nao, wakuambie shida zao huko nje. Huku nje wamama tunapitia magumu, ama aje wamama? Tunapitia magumu, lakini tunajua kwamba wewe mheshimiwa unaposimama nasi tukuambie shida zetu, tukwambia kwamba mheshimiwa, tufanyie, ukitufanyia hii na hii. Hakuna siku mama aliambiwa na mzee kwamba nitakufanyia hii, nitakufanyia hii, na mzee afanye na huyo mama akose kutii huyo mzee. Sasa sisi tunajua mheshimiwa, unaposimama nasi kama wamama, hatutakuangusha, tutakuwa pamoja na wewe. Ni hilo tu langu lenye naomba, kutana na wamama. Tunapotoka hapa, niende niwaambia kwamba mheshimiwa ako tayari kukutana na nyinyi. Ni hiyo tu.
Mheshimiwa, nimefurahia kukutana na wewe. Nasikianga tu Bunyasi, lakini sijai muona na macho yangu. Sasa nimekuona na nikakaa na wewe pamoja. Mimi Sylvester ndiye alinitafuta kwa sababu anajua vitu yenye huwa anashughulika nao sana sana ni vyama. Mheshimiwa, niko na watu wengi, lakini kwa kusema ukweli huwezi jua kilicho ndani ya roho ya mtu. Unaweza mshawishi ndio na akubali, na kumbe yeye pia kuna mawazo yake, lakini ninajua tunapowashawishi watakubali ombi letu. Na niliongea nao nikawaambia, hata leo tulikuwa na meeting, nikawaambia naenda kukutana na mheshimiwa, lakini anawahitaji. Wakasema ya kwamba wanafurahia kukutana na wewe. Niko na vikundi zaidi wa 8. Kikundi kingine kiko Nambuku, hiyo Samia, kingine kiko Ikonzo, tukirudi hapa Nambale tunaingia Busibwabo, Mnazi Moja, Lung'ore, Mungore, hizo sehemu naelewa, unazijua, nimetembea huko. Lakini hizo vikundi zote hakuna kikundi kenye kiko chini ya watu 40. Unaanza 40, 80, 60 hivyo. Nahitaji mimi, ombi yangu ninahitaji tu kukutana na tukafanyia pamoja nao. Yangu ni hayo tu, lakini nakupa moyo, utapita, tuko na wewe.
Women groups, all groups in some way. Mmetaja zile ambazo mnaona ni za muhimu sana, nakubali. Okay, unajua njia ya campaign ni refu. When we begin going to the field, tukianza kazi ya grassroots, meeting these people is the most important thing. But meeting them lazima uwe wakati ambao tuna present without any vagueness, tuna present lengo letu, yale ambayo tunaona ndio muhimu ya kura hii, na njia ambayo tunaona itatusaidia tupate kura, ndio tuwe na uwezo mwishowe tushinde, tuwe na uwezo ndio tukielezea wananchi wote yale ambayo tungependa kuyafikia na kuyafanyia, wakubaliane na sisi. So we must have goals and strategy developed. Hiyo itafika. I can assure you kwamba group mbili za muhimu kwa siasa ya Kenya is women and youth. Hao ndio wengi zaidi zaidi ukihesabu wingi wa group za watu. Women and youth, they are the big bulge kwenye kura yetu. But also in terms of loyalty, mama alisema kwamba when the mother say we shall vote for you, there could be watakupigia kura. We know the importance ya women. Youth, we still have got some work to do to persuade them that even though they are a majority, hawana umuhimu isipokuwa wakijitokeza kupiga kura. Hiyo ndio ya muhimu zaidi. Kura za vijana kwa jumla, men and women, Huwa chini ya kiwango yao, ingawa wako na wingi wa kiwango ya juu, kura iko chini, lakini we must bring them into the fold ndio tusikizane to transform this country. I'll get to those details later, lakini nakubaliana na maoni yenu about the importance kabisa. Ibrahim, nakusikia kwa mambo ya TVET funding. That's a technical subject now. I don't want to go into it in detail. Kwa sababu kuna vitu vingi vya kuangalia, mojawapo ni mambo ya funding ambayo ni ya muhimu sana, and then we can discuss, tuone ni kitu gani, what recommendation do we have, ndio nikiwa na msimamo kwa kura yenyewe, huu msimamo ambao kwanza is factual, wa kweli; pili, msimamo ambao unadili na vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwa watu, and people like yourself who are in the profession will have separate sessions ya TVET zetu zote. There are not many. There are seven now. Every has got a TVET, and then if you other institutions, if you add, labda itakuwa 9 ama 10 namna hii. Then we can get in representation na wale hata wa university pia. Hiyo mambo ya funding model, let us have a clear view on it, na tuone kama kuna njia yote ambayo county can help watu wake wa county to access education. In my 10 years nilipokuwa bunge, my priority number one ilikuwa tu elimu. Nilifanya vitu vingine, but education ilikuwa kitu ya kwanza. Na kwa nini niliweka education kuwa juu? Hiyo ndio kama ufunguo peke yao maishani ambao utakuwezesha kufungua milango. Na huwezi kubeba ufunguo mmoja udhani kwamba ukiingia mahali lazima ufungue, labda utakuwa umeweka kwenye mlango ambao sio ufunguo huo, lakini huwezi kuanza kufanya chochote bila kuwa na elimu. Elimu sio kusema lazima iwe degree. Elimu kusema tu kulingana ile unayotaka uko prepared, na hiyo tunaweza zungumza baadaye. Mambo ya ambayo kule tulianzia ni mambo ya umuhimu wa health and which were the other things, health sector na umuhimu wa hiyo mambo ya health nilikuwa nimeiguzia. What plan do I have? Now I cannot discuss my plan saa hii, lakini I think I take your point kusema as we hit the ground lazima tuwe na plan, specific plan. Najua, I know I have an idea what I think we can do, lakini lazima tuiweke pamoja, polish it with your agreement as well, na wengine stakeholders, washikadau wengine ambao tutakaa nao, kwa sababu the first areas of activity zitakuwa kwenda nje na kukutana na washikadau. Ndio yale ambayo nafikiria ni muhimu ni polish kulingana na maoni ya washikadau wenyewe, the people on the ground. I'll give you an example. When we were campaigning last time, tulikuwa kule chini karibu na Moding, right at the border ya Kenya na Uganda. Na kule tulipokuwa tumekaa, tulikuwa na mahali kama hapa na nje kwa pikipiki ambayo imepaki ni Uganda. Hakuwa na mlima, it's just a lowland, a small flow of water kama kariver namna hii, and people are planting vegetables on this side and that side, the same family. Tulikaa mahali na walikuwa wameleta vitu wamevipanga jinsi alivyopanga hapa kando, waliweka vitu kadha na vingine viko kando. Na mama ambaye alikuwa mama wa boma, but they did the meeting in her home, lakini labda hawakusema mama njoo pia ndani. Tulipoanza mkutano baada ya masaa sala na nini, mama mmoja akaja. Mama just came from her house kama jinsi mama zetu kawaida wako kama uko boma. You have a dress, labda it's torn somewhere, it doesn't matter. Mambo ya shamba na nini. Akaja, nikaona kwamba walikuwa wanamresist, labda sijui walimjua kushinda sisi. Alipokuja mmoja akasema, "Mama, kaa chini, kuna viti." Alikuwa anajaribu kufikia kiti, akasema, "No, sit down." Kwa kizungu sasa ame raise voice. Mama akakaa tu on the ground na akaweka mkono wake chini ya cheek namna hii. Hiyo ilikuwa kuonyesha nini? She was unhappy, isn't it? Walizungumza wakatoa maoni yao, but I saw at a point mama raise mkono kusema, nobody wanted her to speak, lakini because ilikuwa na Ongoza mkutano, nikaitisha kama wacha tuachie mama naye pia aseme kidogo. Si nimesema they were looking at each other, they were whispering to each other, sijui ilikuwa ni nini. When she spoke, huyu mama, hiyo ile inaitwa Katoto hiyo, mama mwenyewe anaitwa Sarah. Sarah gave us in 5 minutes of speaking a serious agenda in the health sector, a serious agenda in low income and difficulties of health access, education, transport, and well-being. It was so concise. Walijaribu wengine kupiga makofi, but they were afraid kwa wale wakubwa wakubwa walikuwa hawakuwa wanataka zungumze. Mimi nikasema, ai, si huyu mama tumpigie makofi. Amesema hajasema, amesema wakasema. Everybody then clapped loudly for Sarah. Sarah gave us a concise, strong statement. Sarah was not dressed in shoes. Huko nyumbani mkutano kwa kama hii nyumba, you can just go. Lazima uende ubadilishe nguo ndio uende. Alikuja tu na alivyokuwa kwenye vile. That did not change her mind. Ideas come from those, Waswahili wanasema vizuri, washika nini? Washikadau. The stakeholders, wale ambao wanahusika. The one who wears the shoe ndiye anajua ni wapi ina pinch, si ndio? I have a lot of ideas kwa ile kazi nilifanya on all these things, lakini sitaki kuziweka, sitaki kuweka maoni yangu iwe nje.